Wadau wa asasi za kiraia wa maendeleo mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani wamekutana jijini Dodoma katika mafunzo ya siku 5 ya usimamizi wa ruzuku katika maeneo kadhaa ikiwamo sekta ya kilimo. Mbali na makubaliano ya mkataba wa kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa asasi zaidi ya 80 zilizokutana hapa, pia watajadili kuhusu usimamizi na utatuzi wa migogoro.
Sisi tunaona tatizo kubwa katika idara ya kilimo ni moja, kumekuwa na tunakosa efficiency katika masuala ya kilimo. Kwa mfano, serikali ina mipango mingi sana inayopeleka na inapeleka rasilimali nyingi sana katika sekta ya kilimo. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha, je, hizo rasilimali zinafika kwa walengwa? Ndio tutafanya kazi na haya taasisi ambazo tumezichagua mwaka huu kuhakikisha kwamba eneo hilo la kilimo kumekuwa na moja, ushirikishwaji mzuri zaidi wananchi. Ya pili, tumekuwa na uwajibikaji kama kunatolewa ruzuku, kama inatolewa pembejeo zingine na vitu vingine, basi kweli zifike kwa wananchi. Na eneo la tatu ni kuongeza sasa wananchi ambao wanafanya kazi katika eneo hilo wamekuwa na wanaondoa umaskini kuhakikisha kwamba wanalima vizuri, wanapata masoko ya mazao yao, wanatunza chakula kwa ajili ya food security katika familia zao, ili Tanzania pia tuwe katika tupate Tanzania watu wenye afya Tanzania, na kilimo kisaidie kweli kuleta maendeleo kwa wananchi. Moja ni kuimarisha taasisi zinazoshughulikia migogoro ziwe ni taasisi ambazo kama mgogoro unatokea ziweze kutatua huo mgogoro. Lakini ya pili, pale tunapoweza kuzuia migogoro basi kweli tuweze kuzuia. Kwa hiyo tumefanya kazi sana katika mikoa ya kusini, mikoa ya hapo katikati, Morogoro, Kilosa na kwingineko ambako kumekuwa na hii aina ya migogoro mingi, na huku upande wa Afrika Magharibi, Tanzania Magharibi kule Katavi na kwingineko. Lengo ni hilo hilo, tunajenga uimara wa taasisi zetu katika kutatua migogoro, lakini pia hata wananchi wenyewe kujaribu kuzuia migogoro isiweze kujitokea. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo hawa wadau ambao tumewachagua watakuwa wanafanya, na pale ambapo kuna migogoro tayari sasa kutafuta namna ambayo itakuwa ni usuluhishi wa amani. Tukiweza kutatua migogoro yetu kwa haraka zaidi, wananchi watarudi katika kujiletea maendeleo.
Matumaini ya wadau hawa kusainiwa kwa mikataba hiyo na kuanza utekelezaji wake ambao utasaidia kuinua sekta mbalimbali nchini, hasa eneo la kilimo.
Na matarajio makubwa ni kwamba tutaona matokeo kule yaliyotarajiwa. Yale matokeo ambayo tumetarajiwa yameandikwa kwenye makaratasi, tunatarajia tuyaone kule kwa wananchi. Maana mwisho wa siku tunamlenga mwananchi wa kawaida kabisa kule vijijini. Tunataka tuone mwananchi maisha yake yanaboreka. Sisi tunatoa hela kama foundation, lakini tunapitia asasi za kiraia, lakini tunataka tumfikie mwananchi kule chini. Kwa tarajia kuona mabadiliko makubwa sana katika hizo sekta zote kama tulivyozitaja katika miradi yote minne.
Zinatusaidia kujenga uelewa wa wananchi, na hasa katika sekta yetu ya afya tunaenda kuboresha afya ya wanajamii wa wilaya ya Mkinga kwa kuona yale ambayo mpango mkakati wa wilaya ya Mkinga ambao wapi wamefikia na wapi wamekwama na nini kifanyike.
Swala la kuziimarisha na kuzipa uwezo asasi za kiraia ni jambo muhimu, kwani linawapa sauti wananchi na kuweka mstari wa mbele kwenye masuala mbalimbali ya utawala bora, maendeleo pamoja na shughuli za kiuchumi. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.